Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Neema ya pekee ametupa na tumeiona siku. Tafakari yetu ya leo inatoka katika kitabu kile cha Hosea sura ile ya 14 mstari kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, E Israel, mrudie Bwana Mungu wako, maana umeanguka kwa sababu ya uovu wako. Chukueni maneno pamoja nanyi, mkamrudie Bwana, mkamwambie, ondoa uovu, ondoa maovu yote, uyatakabali yaliyo mema. Na hivyo ndivyo mtakavyotoa sadaka za midomo yetu, mtakavyotoa sadaka ya midomo yetu kana kwamba ni ng'ombe. Ashuru hatatuokoa, hatutapanda farasi, wala hatutaiambia tena kazi ya mikono yetu, ninyi ndinyi miungu yetu. Maana kwako wewe wasio na baba hupata rehema. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ambayo ya Israel, taifa la Israel, baada ya kugundua ya kwamba kuna mahali wameenda makosa na Mungu. Unajua, kumkosea Mungu si katika kile ulichofanya kwanza, ni kwa namna gani uliweza kuondoka mbele za uso wake, ndipo ukaingia kwenye uso wa shetani na kuyafanya yaliyo yake. Hiyo ndiyo issue. Mimi nimetokaje mbele za uso wako Bwana nikayafanya haya? Hawa ndio sasa wanasema, twendeni tuchukue maneno pamoja na sisi tukamrudie Bwana. Kwa manake tulienda mbali naye, ndio maana tukafanya yasiyo stahili. Aliye mbele za Mungu, anayekaa na Mungu, hawezi kuyafanya yale ambayo ni ya upande wa shetani. Tukiwa tuna maana hii, ni kweli kuna udhaifu katika wanadamu, lakini nazungumza habari ya kutoka mbele za uso wake Bwana. Ukishatoka mbele za uso wake Bwana, uso utakaokaa mbele yako ama mahali utakapogeuzia uso wako ni mbele ya shetani. Na ukishageuzia uso wako mbele ya shetani, kwa maana yake usipomuona Bwana utamuona shetani. Sasa unapogeuzia uso wako kwa shetani, ndiposa sasa kile ambacho ni cha shetani ndio kitageuka kuwa Mungu kwako. Mambo ya shetani yatageuka kuwa matendo yako. Mambo ya shetani yatakuwa ndio maneno yako. Vitu vya shetani ndio vitakuwa vitu vyako. Yaani utaanza kuishi kwa namna ambayo sio. Lakini chanzo ni nini? Ni kwa sababu nilitoka mbele za uso wa Bwana. Kwa hiyo kitu ambacho natakiwa mimi kukichunga katika maisha yangu na wewe kukichunga katika maisha yako ni kutokutoka mbele za uso wa Bwana. Tumekuwa na maombi mengi ya kujaribu kuzuia uovu katika maisha yetu. Hatuna nguvu hiyo sisi. Ndio maana tunatakiwa kukaa na yeye. Yaani yeye alichagua kukaa ndani yetu ili sisi tusije tukafanya yale ambayo sio ya kwake. Kwa manake akaja mwingine akakaa ndani yetu alafu tukafanya ya kwake. Sasa hapa anaposema ya kwamba Ashuru hatatuokoa, Ashuru hatatuokoa, na kuondoka kwao anasema ondoa maovu yote uyatakabali yaliyo mema, kwamba tunakuja tumerudi sasa kwako. Maana hata hayo tuliyoyaokota huko ambaye ni ya shetani bado sasa tumeshayaokota, ila sisi hatujui, hatuwezi kuyaacha. Sasa tunakuja kwako kusii rehema zako Bwana uweze kutusaidia, maana sasa tumefungiwa nira, tunakokotwa, tunaenda pasipo stahili, tunaenda tusikokutaka, lakini yote hiyo ni kwa sababu tumetoka mbele zako. Kwa hiyo sasa tunarejea, ili katika kurejea kwetu tunarejea na sadaka za midomo yetu, tunarejea na sadaka za midomo yetu kana kwamba ni ng'ombe. Yaani tunarejea sasa tukipiga kelele mbele zako Kukusii kwa rehema zako utusikie kwamba tumerejea, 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 hata kama utuone, lakini tumerejea, tumerejea, tumerejea. Na Ashuru hataonekana, hatakuwa, hata tuokoa. Tumeona hilo kwamba kule tulikokimbilia tumeenda kunyongwa badili ya kufikiri kwamba tunaenda kwenye usalama. Yale ambayo tuliyaona tukaondoa macho yetu kwako, tukaondoa maisha yetu mbele zako, tukafikiri kwamba yale ndio yanafaa, tumekuta yanatunyonga. Na kwa sababu yanatunyonga, tumekuja kugundua kwamba hayana uwezo wa kutuponya, hayana uwezo wa kutuokoa, na hatuna mwendo tena, hatuwezi kwenda, hatuwezi kuinuka, hatuwezi kufika mahali tulikusudiwa, wala yale ambaye tuliyategemea sasa kwamba ndio yataweza kutusaidia. Wanasema wala hatutaiambia tena kazi ya mikono yetu, ninyi ndinyi miungu yetu. Tumaini letu tunalirudisha kwako. Tulitumaini nguvu zetu, tulitumaini wanadamu, tulitumaini vitu, tulitumaini fedha, tulitumaini utajiri, tulitumaini kazi, na nikapata kazi, nikaacha kuja kwenye nyumba yako. Sasa nimekuja kugundua kwamba kumbe maisha yangu hayajajengwa kwenye msingi wa kazi, bali maisha yangu yamejengwa kwenye msingi wako. Nikae na wewe, alafu kazi yangu ikae vizuri. Maana nilipofikiri kwamba kazi nimepata sasa, kuja kanisani nafasi sina, siji kwa sababu sina uhitaji tena. Nilikuwa nakuja kwa sababu nilikuwa na uhitaji. Sasa nimekuja kukuta kwamba kumbe kazi haikuwa suluhisho la maisha yangu. Kumbe ile biashara nilipata haikuwa suluhisho la maisha yangu. Wewe ndio suluhisho la maisha yangu. Kwa maana wewe Mungu plus hiyo kazi, ina maana maisha yangu yatajengeka. Lakini kazi minus wewe Mungu, maisha yangu yatabomoka. Na tumeyaona yakibomoka. Kwa hiyo leo tunasema kwamba nyinyi miungu, kwa sababu tulifanya kazi kawa Mungu wangu, nilifanya biashara ikawa Mungu wangu, nilipoolewa nikasema sasa nina mume, nina shida gani? Nikamfanya mume akawa Mungu wangu. Chochote kile ambacho kilitoa sababu ya mimi kuto kukaa mbele za uso wa Bwana kilikuwa ni Mungu kwangu. Lakini wanasema maana kwako wewe wasio na baba hupata rehema. Tumeacha yote, tumeacha yote. Hayo ndio maungamo sasa. Tumeacha yote, kila tulichotegemea kwamba ndio basi tumetosheka, tumefika mpaka wewe tukakusahau, tumeacha, tumeondoka hapo. Hatuna baba tena. Tulifikiri wao ndio baba zetu, tulifikiri kazi yangu ndio baba yangu, lakini kumbe kazi ni ya mtu, na mtu akinichoka ataniacha, ila wewe hutaniacha. Nimegundua kwamba wewe ndiyo baba. Kwa hiyo imebidi niwaache baba wote, nikuweke wewe kwenye nafasi ya kwanza. Sijajua tafakari ya leo inakufundisha nini wewe, kwamba ni nani ambaye aliye kwenye nafasi ya kwanza kwenye maisha yako. Ulipoolewa na ulipooa, ulipokuwa msichana, ulipokuwa kijana, ulikuwa na bidii sana kwa ajili ya Mungu. Lakini ulipooa na ulipoolewa binti, ukafika mahali ukaona kwamba uko busy sana kwa ajili ya Mungu. Wacha neno hili liwe tafakari yetu leo. Tafakari yako kijana, tafakari yako baba, tafakari yako mama, tafakari yako binti, tafakari yetu sote. Kwa maana kwamba ni kitu gani kimekaa kama baba kwangu, hata nikatoa uso wangu mbele za baba yangu Mungu, nikaweka uso wangu mbele za hicho kitu, na hicho kitu kaonekana ni baba yangu. Nikishaweka uso wangu mbele ya kitu chochote, amegeuka kuwa Mungu wangu na baba yangu. Tafakari ya leo ni nyepesi sana, lakini imebeba maana, kwa sababu ukiutoa uso wako mbele za Mungu ni taabu. Musa alisema, Bwana, wewe ulisema tumepata neema kwako, mbona haya yanatupata? Aliona dalili ambazo zinaonyesha kwamba uso wa Bwana hauko pamoja nao, ndio akataka kujua. Ndio Bwana akamwambia, sawa, hata na jina lako nalijua, na kweli neema umeipata, nitafanya. Wewe unaweza ukamwambia nini Mungu leo kuhusiana na hali inayokukabili? Unaweza ukawa uko kwenye climax peak ambayo inakuonyesha ya kwamba una raha na hauna kitu unachohitaji. Nataka kusema na wewe ambaye uko kwenye position hiyo, kuna watu walikuwa hapo na sasa hivi hawapo hapo, na sio kwamba walikufa, hawapo kwenye kifo, bali wanaishi.
Ila hata wakitamani vipi kurudi hapo, wameshindwa kurudi, kwa sababu wakati Mungu aliwaweka hapo walimdharau Mungu, wakaondoa uso wao mbele za Mungu. Nasema na wewe ambaye unafikiri una kila kitu, ni kweli Bwana amekupa kila kitu, lakini usimsahau Bwana wako. Aliwaambia taifa la Israeli, mtakapokula na kushiba msinisahau, msinisahau. Na mimi nakupa tahadhari, usimsahau Bwana. Usitoke mbele za uso wa Bwana. Hakikisha hakuna kitu kinakuondoa mbele za Bwana, maana chochote kitakachokuondoa mbele za Bwana kimekuwa Mungu wako, na Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo chochote kile ambacho kitachukua nafasi ya Mungu atakuja kukibomoa, na siku akikibomoa ndio utaanza kuutafuta uso wa Mungu. Israel waligeuka wakaanza kutafuta uso wa Mungu, wakagundua kwamba mategemeo yao yote katika yale walioyategemea yalikuwa ni bure, wakarejea kwa Bwana. Kwa nini tusirejee kwa Bwana? Kama nilikaa mbali naye, kwa nini leo nisirejee? Wacha neno hili likatafakarishe leo na jina la Kristo likapate kuinuliwa kwenye maisha yetu. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu, tupe neema ya kurejea kwako, na tunarejea kwako katika lolote lile ambalo tulikosea. Turehemu, tusamee, tutakase kwa damu yako takatifu, na ukatupokee tena kwa utukufu wako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki.